Kama ile fainali asi wakubwa bwana, tunakumbuka matukio makubwa makubwa.
Nakumbuka. Ndio.
Kama ile fainali tuliocheza na Usma, wakatufunga nyumbani 2-1, tukawafunga kwao 1-0. Wanaume hao, sio hatia tumwagi machozi, sio kufuzu nusu.
Sijui mpaka mafuta ya Mwamposa ndo.
Yani unajua kuna vitoto vingine vya kiume lakini kama vimeacha njia au wamelefti.
Hatuna hayo mambo. Sijui.
Mtoto wa kiume unafuzu nusu fainali,
Wewe vipi? Afu unatafuta eti macho.
unayatafuta machozi yenyewe hayatoki.
Utaumwa.
Hapo ni nusu. Hapo kuna mwanaume kasadi vadi medali, yani anapoteza mechi kwa kanuni. Mwamba bado yupo. Sasa waambieni, tumelimaliza hili. Wanayanga wote tunaelekea wapi? Manyara. Tuna mechi tarehe 20.
Ndio.
Tunamaliza mechi ya FA, tukimaliza tunaenda Manyara. Ligi Kuu Tanzania Bara tutaenda kuweka kituo pale Manyara pale kwenda kucheza na Fountain Gate. Hili limeisha, tumeshalimaliza.
Mlikuwa mnaliwaza eh?
Dadangu, ikitokea mtu amekufunga kwenye ligi, usikubali akufunge mara mbili. Kawaambieni, wewe peleka ujumbe, usiniangalie vibaya. Unaniangaliaje hivyo? Peleka ujumbe kwa zaka za kazi, mpelekee ujumbe Bakhresa.
Kwamba
Yule mwanaume kwa nini afungwi mara mbili na nyinyi mlikuwa mna uwezo huo?
afanye nini?
Kwa nini afungwi mara? Sisi huwezi kutufunga nje ndani kwenye ligi hii. Hii ligi.
Hakuna.
Haya, wao tufunga raundi ya kwanza nini kimewakuta?
Alimanusura lakini. Alimanusura lakini leo.
Huyu anamtaja Ali na
Alimanusura.
Manusura.
Manusula. Anamtaja Ali.
Wanakaa wapi hao? Ali na Manusura wanakaa wapi ndugu?
Hapo hapo VIPA hapo.
Kaka, levo zako tena za kubishana na Yanga zilishaisha leo.
Mimi
Kashindani na Singida.
Yaani wewe saizi mtafute Singida.
mimi najua mpira. Wewe unaongea lakini mimi najua mpira.
Saizi wewe mtafute Singida, si unaujua?
Ehe.
Kabishane na Masanza, kabishane na mashabiki wa Singida.
Ehe. Ndio.
Sasa sisi tunaongoza ligi.
Kuna maneno amekuwa
Tumeshakuacha wewe hapo unagombania nafasi ya tatu na Singida. Unaongeaje na sisi?
sio mbaya. Kwani si mpira?
Wewe umeshalizika na ndio maana Azamu haifanikiwi.
Tunazungumzia mpira. Sawa, kwa sababu
Kwa nini?
Kashalizika huyu.
sijarizika. Mpira ni matokeo matatu.
Umelizika.
Amepewa na ukwaju katulia.
Matokeo matatu kila siku unafungwa wewe. Unagombaniaje nafasi ya tatu saizi?
Si mechi ya kwanza nimekupiga, nafungwa kila siku wakati nimekupiga game ya kwanza kaka.
Kwani usigombanie ubingwa? Jamani, wana Yanga.
Game ya kwanza nimekupiga. Unaniambiaje nafungwa kila siku wakati nimekupiga game ya kwanza?
Wewe umenifunga game ya kwanza. Mimi nimekufunga ya pili. Wewe uko nafasi ya ngapi?
Si ndio? Ya tatu.
Mimi.
Ya kwanza.
Sasa uone tofauti hapo. Yaani wewe umenifunga.
Umesema nafungwa kila siku. Tuende kwenye hoja, umesema nafungwa kila siku.
Usi umefungwa fungwa hadi mikoani ndio maana uko watatu.
Kwani game ya mwisho mlifungwa ngapi ngapi?
Kwani wewe hujioni kama unafungwa? Wewe Singida kakupiga ngapi?
Nani?
Mimi Singida kanifunga.
Wewe umefungwa na Tabora, kwani Tabora si ni timu kama Singida?
Mbona umefungwa fungwa mechi kibao? Mashujaa na mashujaa,
Sijakataa, mimi sijakataa.
Na Godi unapata energy kwa muuza mkwaju.
mashujaa. Pamba. Eh bwana.
Eh?
Naam.
Kuna maneno yamekuwa yakisambaa kuwa ingetokea mngepoteza mchezo wa leo mngeidai dabi. Vipi kuelekea mchezo wa Simba bado mnauhitaji?
Dabi. Hebu wananchi tujibu kwa pamoja.
Hawa
Hatuchezi.
mwandishi,
Dabi.
hawa wanataka vya bure.
Au huyu anataka huyu anataka.
Hawa wanataka vya bure, wenzetu wanapenda mseleleko vya bure. Hamtaka pointi za bure hizo.
Hatuchezi. Sisi hatuchezi.
Mtacheza hata kwa fimbo.
Dabi tulishamaliza.
Hata kwa viboko mtacheza.
Tucheze.
Kwani wewe timu gani?
Tumalize bwana, tumalize goli kwa shairi.
Mimi ni Azam.
Tumalize goli.
Natosha. Dakika 3.